Ukipita sasa hivi kwenye ukurasa wa Kibu Denis Prosper ni kama umevamiwa au vipi, kutokana na sakata ambalo linaendelea sasa hivi, huku wengine wakisema labda Kibu ni msaliti, ameisaliti timu ya Simba. Sasa Kibu kutokana na hii hapa picha ambayo ameiposti of course siku za nyuma kidogo akiwa Miami Beach in Florida, nchini Marekani. Sasa alikuwa anakula bata hapa na familia yake na vitu kama hivyo au vipi? So watu wamekuja kuvamia kwenye peji yake ya Instagram na kutoa hisia zake kuhusiana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi au vipi bana? Nitakusomea comment hapa uone namna gani watu walivyokuwa na uchungu na Kibu Denis kwa hiki ambacho kinaendelea. Huyu anasema Kibu, hujui thamani yako, wewe ni mpuuzi sana kweli, masikini akipata matako uliambwata. Kuna watu pale Simba mfano Zimbwe anakuzidi kila kitu, ila ukija kwenye ishu ya discipline jamani, 100%. Ila wewe mtu wa kawaida tena mwenye goli 2 msimu mzima, una msaada baada ya kujifua kwa ajili ya kazi yako, unakalia sifa juu ya kila kitu uisha. Okay, huyu anasema pesa zetu utazitapika. Of course hizi ni comment ambazo zimekuja masaa 20, masaa 2, saa 1, umenielewa, lakini hapa ni posti ambayo imepostiwa wiki 2 zilizopita. So baada ya sakata lake kuchanganya, watu wamekuja kuivamia hii hapa page yake. Huyu anasema wewe mweu unajiharibia kazi yako, waliokushauri hawataki mafanikio yako, malizana na waajiri wako vizuri, utakuja kuikumbuka hii comment. Oh yeah. Huyu anasema rudi kambini, acha utoto, hii bongo utafelishwa. Okay, huyu anasema yaani mchezaji wa Kitanzania mpaka sasa hujaripoti kambini, alafu wakisajili wageni mnalalamika, hizi ni dharau, punguzeni wazawa. Okay, huyu anasema umekula nyoya sio. Huyu anasema Simba ni kubwa kuliko wewe. Okay, huyu anasema wewe mshamba wa kiwango cha lami, hebu rudisha hela za watu utakuja. Okay, sawa. Huyu anasema da, nakuomba kaka umalize hiyo raha kisha uanze mazoezi ya kufunga tu. Huyu anasema enjoy the maximum. Huyu anasema ngoja tumtume Magoma huko. Okay, huyu anasema ukirudi kwenye ligi mwepesi, au sio bwana? Huyu anasema kula bata mwanangu, umesota sana msimu mzima. Okay, huyu anasema brother Kibu Denis, msimu uliopita umefunga goli moja tu, alafu mpaka saa hii hujatokea pre-season. Brother, ulikuwa unaenda vizuri msimu huu, ungetumia kujiimarisha uwe bora zaidi. Okay, huyu anasema wewe kula bata tu kwenda kambini. Huyu anasema Kibu, hebu rudisha maokoto yetu, chabule salama, salamu tu. Okay. Huyu anasema we rudi nyumbani muda huu wa pre-season huu. Huyu anasema Diarra aliona kama mshale wa Osman Bey umelenga kwenye jicho lake, ila we Kibu muuaji. Of course utakumbuka goli alilofunga Kibu Denis kwenye dabi ya Simba na Yanga. Huyu anasema wewe Marekani rudi nyumbani. Wanasema kumbuka mazoezi mkandaji. Nina imani na wewe. Huyu anasema inatosha babu, rudi sasa hivi. Huyu anasema ujitambui mwamba. Huyu anasema we mzee na kuita mara tatu. Okay, huyu anasema jamani, mashabiki wa Kibu, kitu msichokifahamu, Kibu anahitaji haki. Sisi wa Tanzania tunadharaulika kisa pengine huenda alikuwa analipwa mshahara hewa. Kwa huyu Kibu sio mjinga wala mtoto, cha msingi ni kumwombea tu. Wanasema usirudi kaka, wanyoshe. Huyu anasema ukirudi ukiwashe vizuri sasa. Okay, huyu anasema dogo umepata demu huko huko. Okay. Huyu anasema Kibu ni mchezaji wa Simba wa nje ya nchi au Tanzania? Wabongo mkipewa nafasi mnahisi wewe ni Drogba. Wakipewa Wakongo wanalalamika kuwajali wazawa. Okay. Wanasema timu ikirudi kambini Kibu ameisha, yupo karibu sana na mama au vipi? Ameenda kula bata na mke wake of course. Wanaonekana kwenye beach hapa ya Miami. Kipande fulani hivi cha Florida, Marekani. So comment ni nyingi, watu design fulani kama wameivamia hii hapa page na kumchamba Kibu. Huyu anasema mkimbizi aaminiki, hiyo ni comment yake of course. Huyu anasema mkandaji, nakupa tu taarifa huku sasa hivi ni saa 8 dakika 10 usiku.
Okay, huyu anasema kula maisha, msimu ukianza tunakuomba tuulie magolikipa. So comment ni nyingi kweli kweli, kila mmoja amezungumza kwa nafasi yake. Kuna watu ambao wamezungumza kwa uchungu kweli kweli na kumtaka Kibu Denis arudi kwa waajili wake Simba. Wewe mtazamo wako ni upi? Tuambie hapo kwenye comment. Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.